Mkuu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na mkutano mzuri hii leo, mkutano mkuu wa mwaka wa Simba Sports Club ambao upo kwa mujibu wa katiba ya timu yetu. Tunawapongeza na kuwashukuru wanachama wa Simba kwanza kwa kuja kwa wingi, lakini pili kwa kushiriki kikamilifu mkutano huu, na hatimaye tumekuwa na mkutano mzuri kweli kweli. Wanachama wa Simba wametimiza haki yao kikatiba ya kuhudhuria mkutano, lakini vile vile kutoa maoni kwa ajili ya maslahi ya Simba Sports Club. Wanachama wa Simba tuliwapatia ajenda kwenye matawi yao, wakazisoma, wakazielewa, na wamekuja kwenye mkutano hii leo wakachangia maoni kulingana na kile ambacho wamekiona ama kile ambacho kinafaa kuchangiwa. Maoni walioyatoa ni maoni jengefu kwa maslahi ya klabu yetu, na sisi kama Simba tunathamini maoni yote ambayo yametolewa na ni maoni ambayo yanakwenda kujenga Simba yetu. Tunampongeza na kumshukuru Rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwanza, kwa muda mrefu hatujamuona kwenye mkutano mkuu kutokana na pilika pilika zake, lakini leo amekuja kwenye mkutano mkuu na ametoa hotuba nzuri ya kusisimua, hotuba ambayo imeonyesha dira, mwanga na taswira ya Simba Sports Club. Ameelezea maono yake yeye kama rais wa club, lakini vile vile mipango yake yeye kama rais wa club. Jambo la kufurahisha zaidi kutoka kwake ni namna ambavyo ana mpango wa kuibadilisha Simba na kuwa timu bora zaidi barani Afrika, hasa kwenye eneo la miundombinu. Tumeona namna ambavyo anakusudia kufanya maajabu makubwa kwenye uwanja wetu wa Mo Simba Arena, namna ambavyo atatengeneza miundombinu bora mizuri yenye hadhi ya Simba Sports Club. Atajenga pale Mo Simba Arena viwanja vya 4 vya mazoezi kwa timu zetu zote za Simba, lakini atajenga hostel za kisasa, atajenga mabwawa ya kuogelea, mtakuwa mnakuja kuogelea hadi waandishi
Hadi sisi tunaruhusiwa waandishi, hadi wa kike.
mkija kwenye media day mtakuwa mnaogelea. Kutakuwa kuna sehemu ya kupata vyakula na vinywaji. Yote haya ni mambo ambayo Mohamed Dewji ameyaonesha hii leo, na anachosubiri kutoka anachosubiri ili aweze kufanya hayo ni kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko ndani ya klabu yetu. Na kwa sasa kwa mujibu wa mkutano wa leo, paliko baki ni padogo mno kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji, na punde tu ikishakamilika mfumo wa uendeshaji, Mohamed Dewji ataingia pale Mo Simba Arena na kufanya balaa kubwa la kutengeneza miundombinu. Kwa hiyo mkutano wa leo umetuonesha Simba ya miaka 50 ijayo, na mimi ni washukuru wana Simba kwa kuwa wavumilivu, wastahimilivu na watulivu kwenye mkutano wao. Tunampongeza na kumshukuru mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwa kuendesha mkutano kwa weledi, kwa kuendesha mkutano kwa ubora wa hali ya juu, na kila kitu kimekwenda vizuri, na kila mwanachama ambaye alikuwa na maoni yake amepewa nafasi ya kutoa maoni yake kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Semaji kwenye ambayo yamejadiliwa, watu walikuwa wakizungumza kuhusiana na kile ambacho Mo amekizungumza kwamba yeye aliulizwa shabaha yake ni ipi, akasema ni kombe la Afrika. Kwa mitandaoni watu wameanza kuandika Simba kwa shirikisho, je, fainali ya kombe la shirikisho mnafika na pengine ile malengo ya rais wa heshima yatatimia?
Wakati Mohamed Dewji anaweka malengo haya ya kwamba anataka Simba ichukue ubingwa wa Afrika, Simba ilikuwa haijashiriki hatua ya makundi kwa zaidi ya miaka 20 sijui mingapi huko. Akati anaweka anasema malengo hayo, hakuna ambaye alikuwa anafikiria kama hayo yanawezekana kwa vitendo. Lakini baada ya kusema vile, Simba imecheza robo fainali 6 za michuano ya CAF. Kwa hiyo unaona kutoka pale ambapo Mohamed Dewji alisimika maono yake ndani ya Simba, tayari kuna ufanyaji kazi wa maono hayo ambayo unatoa taswira. Sio lazima iwe mwaka huu, sio lazima iwe mwaka kesho. Ni swala la muda, na mafanikio ama maendeleo ni swala mtambuka, sio swala la kuweka malengo leo.
Na kesho kutimiza. Kwa hayo ni malengo ambayo ameyaweka na kazi iliyopo ni kuyafanyia kazi hayo malengo. Tulipo hatuko mbali sana. Tuko nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kufika nafasi ya kwanza ni rahisi mno kuliko tulikokuwa kwenye nafasi ya 100 na ngapi kufika hapa nafasi ya 7. Na Mohamed Dewji hawezi peke yake kuifikisha Simba kwenye kilele cha mafanikio. Ni kazi ya wanasimba wote. Kila mwanasimba atambue ya kwamba ana kazi kubwa ya kuisaidia Simba kutimiza malengo ya kuwa bingwa Afrika. Inawezekana sana. Lazima kila mwanasimba atambue hilo. Inawezekana Simba kuwa bingwa wa Afrika. Sisi wanasimba ndio tunapaswa kusimama kidete kusimamia maono ya rais wa klabu ya Simba.
Semaji, kesho ni draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa. Kwa upande wenu inaanza draw ya shirikisho saa 7 alafu inafuata ya wengine. Kuna yoyote ambaye mnataka aje au Simba iko tayari kwa yoyote aliyoko mbele yao?
Sisi hata kama itawezekana tukapangiwa timu zote 16 tucheze nazo, sisi tuko tayari, hatuna mashaka hata kidogo. Tukitazama kombe la shirikisho hakuna mtu yoyote ambaye tunaweza tukamhofia. Kwa hiyo sisi tunasubiri tupangiwe mpinzani, tuko tayari kuruka naye Yoyote.
Yoyote yule aje. Hata wa ligi ya mabingwa wanaruhusiwa kuja kwenu kama itawezekana.
Swali la hovyo sana ndugu.
Semaji, hata wa ligi ya mabingwa mkiapa bara kuna huyu hapa.
Uliza inawezekana mama.
Inawezekana?
Uliza yanayowezekana.
Yanawezekana. Semaji, mna dabi mbele yenu na tumeona wapinzani wenu ambao ni watani zenu wamesema matokeo ya dabi wanayo wao. Hiko kuna tafsiri vipi?
Kwa sasa tuko mapumziko mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Wachezaji wengine wamekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Tunasubiri ratiba tu hapa kati ya kesho itatoka ili vijana warejee mazoezini kuendelea na programu ya mazoezi kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Tukishaanza programu ya mazoezi ndipo tutaanza mazungumzo rasmi ya kitu gani tunakwenda kufanya katika mchezo wa dabi. Lakini kwa sasa bado hatuna majibu kwa sababu bado hatujaanza maandalizi ya mchezo huo.
Mimi nikurudishe kwenye bajeti ambayo imezungumzwa. Nimeona kwenye mikakati imewekwa bajeti kwa ajili ya kuwapa morali wachezaji kwenye michuano hii mikubwa hasa ya CAF Confederation Cup. Pengine unaiona Simba ikienda kufanya mapinduzi makubwa kama ambavyo bajeti inajieleza?
Budget kwa maana ya bonus hiyo huwa ipo miaka yote kwa ajili ya kuwatengenezea morali vijana. Mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani na ni mchezo mgumu. Kuna wakati tunahitaji motivation kuwafanya watu wako wafanye vizuri. Kwa hiyo budget ulioiona ni kwa ajili ya kuwatengenezea vijana morali, kwa ajili ya kuwafanya vijana wapambane na hatimaye tutimize malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu.
Semaji, pengine tunarekebisha kama tutakuwa nimekosea. Ni mara yenu ya kwanza kukaa kwenye poti namba 1 kuja kwenye swala la draw za michuano ya Afrika. Uwepo wenu kwenye poti namba 1 kesho kwenye hiyo draw bila shaka inaongeza nguvu, ushawishi na chachu kama club, lakini kama taasisi ama washindani, kuona uwepo wenu pale unaonyesha unaenda kuonyesha ishara hiyo kwenye mashindano yenyewe ya.
Ni kweli tuko pot namba 1 kwa mara ya kwanza. Mara ya mwisho tulikuwa pot namba 2. Wakati tunacheza na Berkane, Simba, ASEC Mimosas pamoja na US Gendarmerie. Sisi tulikuwa pot namba 2. Safari hii tuko pot namba 1. Yote kwa yote tunasubiri mpinzani wetu tumjue, tuanze kujipanga kuanzia hapo.